Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Kama kawaida, kabla ya kuanza darsa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Kadhalika na wale ambao kwamba ni sababu madarasa kama haya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa kheri yao. Na wageni waliokuja alwafdul qadimuna min Masr, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie qudumuhum mubarak lana wa li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naqulu lahum ahlan bikum wa insha Allah taala natafaal tafaul alkhair insha Allah taala. Amin, amin, amin. Darasa letu tulifika katika mambo ambayo kwamba yaharibu saumu. Afwan, nahnu natakallam bisawahilia lianna mu'dhamu an-nas huna yatakallamuna sawahilia. Mambo ambayo yanaharibu saumu, tukaeleza katika mambo ambayo kwamba yaharibu saumu, tulielezea kwamba ni mambo aina mbili, yenye kutangua thawabu, yani wewe huambiwi ulipe saumu lakini huna thawabu za saumu, na mambo ambayo kwamba saumu ni lazima uilipe. Kwanza wapata madhambi ukiyafanya kwa kusudi, na pili ni lazima ulipe. Tulielezea hedhi, nifasi, wazimu na ighma in amma jami'u nahari. Al-ighma, kupotewa na fahamu, lazima an yaumma jami'u nahari, ikienea mchana mzima, lakini ikiwa itakuja lahdha, muda mdogo, haidhuru. Kadhalika katika mufatirati tulielezea aljimaa, tukaeleza ni mufatirati, na tukaeleza katika hukumu ambazo kwamba za lazimu ni kwamba lazima uilipe ile siku, utapata madhambi na kafara. Na kuna jambo moja nilisahau kulielezea. Mtu amefanya jimai mchana wa Ramadhani, tumemwambia akaharibu ile saumu kwa ile jimai, akaona kwamba nimeshaharibu, si ameshaharibu, sema ngoja niendelee tena. Amefanya mara kwanza, akaona nishaharibu mimi, ngoja bwana sijachosheka nacho. Pengine mwenyewe akasema Ramadhani tena huwa raha, huwa nzuri. Maanake shetani naye atakupambia kama tulivyosema, fazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani hukupambia lile jambo la haramu ukaliona zuri, lakini hakika yake hakuna haramu nzuri, hakuna, haiwezi kuwa haramu ni nzuri. Haramu mtu ionea halawa tena, na ni hatari kuona ladha na kuona utamu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man zana wa huwa yadhhak dakhala an-nara wa huwa yabki, mwenye kuzini naye ucheka ufurahi ataingia motoni hulia. Nasallallahu salamata wal afia. Hakuna haramu ikawa ni nzuri na hakuna halali ikawa ni mbaya, lakini sheitani baadhi ya watu, nasallallahu salamata wal afia, Mwenyezi Mungu huwapa mitihani kwa kuwa hawapendelei kheri. Kwenye kheri wakaona uzito na kwenye shari wakaona wepesi, kwenye kheri wakaona dhiki, kwenye shari wakaona raha, kwenye kheri wakaona utungu, kwenye shari wakaona utamu. Na hii ndiyo tofauti ya mwenye imani na asokuwa mwenye imani. Tofauti ya mwenye imani na asokuwa na imani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema dhaqa ta'amul iman, kwamba imani ina tamu. Usipoona tamu katika yale unayoamini, bado wewe imani yako haijakuwa vizuri. Ni kama yule mgonjwa, wakati tunkiru lfamu ta'ama almai min sakami, mgonjwa usema mbona hichi chakula si tamu? Ni kweli chakula si tamu au ni yeye hahisi tamu kwa ule ugonjwa? Kwa hiyo na wewe, je, swala yako wahisi utamu unaposwali? Je, sadaka yako unapoitoa wahisi ladha unapotoa? Je, mema yako unapoamrisha wahisi ladha? Je, unapofanya yale mema wahisi ladha? Unapoinuka usiku wahisi ladha? Unapoacha maasi wahisi ladha? Unapofunga macho yako kwa kutazama maasi unahisi ladha? Kila ibada ina ladha. Dhaqa ta'amul imani man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam nabiyan wa rasula. Je, wewe ushawahi kuonda? Arba'u man kunna fihi wajada halawata al-iman. Mambo manne Mtume swalla sallam asema mwenye kuwa nayo hupata tamu ya imani. Maana yataka uipate, yataka uhisi. Kwa hiyo saa ingine mtu nayo amefanya jambo la makosa, aje tena arudie, itarudi kafara. Kila ukikariri, ukijimai mara moja kafara moja, ukijimai mara mbili kafara mbili, ukijimai mara tatu kafara tatu. Nasallallahu salama wal afia. Katika ambayo kwamba zenye kutangua saumu ni kula. Ukila chochote, ukila au ukinywa, hutangua saumu, hata ikawa ni haba ya simsim. Haba ya simsim, muhimu wewe uwe umekula hali ya kujua ni aliman, wajua kwamba wewe umefunga, wajua kwamba haifai kula, mukhtaran, una khiari yako, dhakiran lisawm, umekumbuka kwamba wewe umefunga. Ama umekula kwa kusahau, la, huyu hana makosa. Tumeelezea jana hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alotwambia, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa sakahu. Hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man nasiya, atakayesahau, sio kujisahauzisha, atakayesahau, wa huwa saimun, na yeye amefunga, fa akala, akala, wa shariba, akanywa, falyutimma sawmahu, asiogope, asione ashaharibu, na akamilishe saumu yake. Fa innama at'amahu rabbuhu wa sakahu, alomlisha yeye na alomsahauzisha yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu amekula kwa kusahau, sikizeni vizuri hapa. Mtu amekula kwa kusahau, miskini amesahau akala, baada ya kula akakumbuka, mimi nimefunga. Akawa hajui, akadhania kwamba maadamu amekula hata kwa kusahau hubatilisha saumu. Yani yeye dhana yake kwamba yoyote anayekula hata kwa kusahau saumu yake huwa imefanya nini? Imebatilika. Akala sasa, tutamwambia ilobatilisha ni huku kula mara pili. Baadaye akija, Sheikh, mimi bwana leo nilisahau nkala, vipi saumu yangu? Mtamwambia mimi saumu yako sawa sawa, lakini baadaye kisha nilikula. Hiyo lokula baadaye hiyo ndio ilikuharibia saumu. Kwa hiyo ukila wewe kwa kusahau, ukikumbuka, je, sasa kile kilioko mdomoni, mathalan umekula kisha mimi nimefunga, au mtu akwambia he baba wewe si umefunga, la haula. Kile kilioko mdomoni hufai kukimiza, fanya top kitupe. Kilioko ndani ya kanwa lako la mdomo, kinywa cha mdomo, hufai kuendelea kukila, kwa sababu ngoja mmalizie basi tongea mwisho, ndo kitupe. Kwa hiyo kula kwa kusahau, kunywa kwa kusahau hakutangui saumu. Na kula haizingatiwi tonge, nimekwambia hata haba ya simsim, hata haba ya simsim. Kuna watu hula usiku, umepiga daku, umepiga wali wake na nyama ya kukanga vizuri, Asubuhi mwenyewe huwa kuna baki ya nyama zimebakia, ka uzitoa kisha mwenyewe hey, saumu umetanguka. Kinofu kidogo tu ehe, ila ikiwa amesahau. Lakini wewe wajua hufai ukatoa kilioko kwenye meno, sawa ni kwa toothpick, sawa ni kwa ulimi, sawa ni kwa kuvuta mate. Wajua mate hayatangui saumu, kohozi hutangua saumu likisha kutoka, likatoka kwenye makhraji. Kuna makhraji mawili haya, kha na ha, kha na ha. Ha iko ndani, kha iko nje. Likisha kupita makhraji ya kha hufai tena kulimiza, lakini likiwa bado liko chini ya makhraji ya kha, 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 ukilimiza halina neno. Ama mate hayatangui saumu, busaq hayatangui saumu ila kwa sharti tatu. Kwanza, yale mate yawe ni tahara, an yakuna tahiran. Pili, an la yakhtalita bihi ghairuhu, yale mate yasitangamane na kitu ambayo kwamba si mate. Kivipi? Mathalan, kuna watu wana tabia kutokwa na damu katika litha. Litha ni haya makaakaya haya, hutokwa na damu. Ikiwa ni tabia yake saa zote, huyu usamehewa, hatutomwambia keti kama nyoka saa zote tu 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 tu, husamehewa. Sawa ni kwenye swaumu, sawa ni kwenye swala. Lakini ikiwa ni mara nyingine huwa na tabia hiyo, kuna wakati hutokwa na damu, kuna wakati hatokwi na damu. Atokwapo na damu tumwambia ukiwa umefunga hufai kumiza, kwa sababu damu ni najisi. Na pia napenda kutanabahisha, kuna watu saa ingine kwenye swala namna hiyo, ataka kuja zake msikitini kuswali na udhu wake, mara akatokwa na damu kwenye mdomo. Akitokwa utamwona mtu hutupa mate, akiona mate yake ameshakuwa meupe, akaona tayari yeye yuwafaa kufanya nini? Kuswali. La, bado, kwa sababu kanwa lako limenajisika na mate hayatahirishi. Yenye kutahirisha nini? Maji. Lazima ukasukutue. Sukutua ndio uje uswali, hata kama mdomo sasa mweupe, lakini yale mate ndio yalosafisha yakawa meupe, na mate si katika wasailu tahara, mate hayatahirishi. Kwa hiyo lazima ukasukutue. Ama katika mlango wa saumu, ikiwa una tabia saa zote yudmi lithatahu, yani hii ni makaya yake yana tabia ya kutoka toka na damu, wasamehewa kumiza. Lakini ikiwa la si kawaida yako, ni matokeo, tutakwambia hufai kumiza. Ni makosa kumiza mate yakiwa yametangamana na kitu kinginecho. Kwa hiyo sharti ya mate kutotangua saumu, mwanzo yawe yale mate ni tahara. Pili, an la yakhtalita bihi ghairuhu, yale mate yasitangamane na kitu isokuwa mate. Mathalan, umetokwa na umefanya ulimi namna nini, jasho likakudondoka do likaingia hapa, au kamasi imeshuka mpaka ndani ya mdomo, hufai kumiza yale mate. Sasa yametangamana na kitu ambayo si mate. Tatu, an la yakhruja an ma'dinihi, yale mate yasitoke ile sehemu yake. Mate yakaa sehemu gani? Mdomoni. Manake waweza kukusanya mate tele mpaka kwa huwezi kunena, kisha ukamiza, haina neno. Lakini sasa yale mate ukayatia hapa tu, umeyatia hapa, kisha mwenyewe tu yalitoka yale mate katika nini? Maadini yake. Maadini yake ni mdomo. Na hapa napenda nitanabahishe kitu kimoja, wenye kwenda kuhesabu pesa, wenye kuhesabu pesa au wale wenye kushona shona nguo, utamwona mtu fanya nini? Si amefanya namna nini? Mate yamehama kwenye ulimi yakaja kwenye nini? Kidole. Tuko hakikisha hichi kidole ukikiramba tena utupe mate, usimize, kwa sababu utakuwa umetukua mate yaliyoko kwenye nini? Kidole. Na mate yaliyoko kwenye kidole yashatoka kwenye nini? Maadini, yani kwenye, tutahitaje maadini yake, sehemu yake, ha? Kwenye kinywa, yani asitoke mdomoni. Mate mahala pake si ni mdomoni. Sasa pale ufanyapo hivi, Si utaona wale au ule mwenye kufungua karatasi kisha atafanya tena hapo ndo haya. Na wale wenye kushona utukua ule uzi kufanya sasa, ule uzi ukawa bado hauyaketi uzuri, akaona ngoja huu bado haujasokoteka uzuri na mate, akarudisha tena. Kumbe kuna mate yalibakia kwenye nini, ule uzi. Yale mate yalitoka kwenye mdomo yakaingia kwenye uzi. Ukiyarudisha sasa yale mate ndio yatakubatilishia saumu yako. Jamani, nini? Kuna watu hujiketia na ndaa tu, huifanyia mambo hawaelewi. Kwa hiyo mate hayatangui kwa sharti tatu. Ya kwanza yawe yale mate ni tahara. Ya pili yasitangamane na kitu kingine. Sharti ya tatu yasitoke katika machimbuko yake, nayo ni mdomo. Tumefahamu vizuri? Sasa mtu mwenye kutoa chakula kwenye meno, toa lakini tupa. Ukitoa kisha ukimiza, saumu hutanguka, ikiwa wajua ulikuwa hufai kufanya nini, kumiza. Haya, kutapika. Kutapika kuna vitu viwili. Tusikize Kiswahili vizuri, na kama Kiswahili hujakifahamu niuliza. Kuna kutapika na kuna kujitapisha.
Kwenda kwa
Nitakuja. Kuna kutapika na kujitapisha. Tufahamuni Kiswahili. Kutapika ni ile inaokuja wenyewe tilqaia, ni kienyewe, automatic, yenyewe imekuja, umesikia vibaya ukatapika. Hii haitangui saumu ila hii, yani wewe umesikia kuchefukwa na roho, wengine hukwambiaje kusikia kichefuchefu. Kutapika kizungu itwaje? Ha? Vomit. Na kujitapisha in vomit. Kujitapisha itaitwaje? Ha? Deliberate. Kwa hiyo deliberate vomit. Haya. Sasa yule ambaye kwamba amekuwa si deliberate vomit, yani ye vomit ye mwenyewe tu amesikia kichefuchefu, mathalan kama wale wanaosafiri au wanawake wakiwa na umito, wakiwa na mimba, au we mume pia. Wanaume wengine huwa wana umito ni wao, mke hutapika huku na yeye katapika huku. Alisikia, usishangae ukimwona mwanamume amebeba ndimu hunukanuka, jua tu amemsaidia mkewe umito. Na usiakanushe haya, tutakuja kuona wewe kesho hapa Ijumaa umekuja na ndimu yako hapa yako haya mambo. Sasa amesikia kuchafukwa na roho akatapika. Hii haitangui saumu ila kwa jambo moja, hakikisha ukimaliza kutapika usimize. Kuna watu manake ametapika ametapika, akimaliza ilomtangua saumu ni kwamba kwenye kwano lake kumefanyika nini? Kumenajisika, kwa sababu matapika ni nini? Najisi. Kwa hiyo alipomiza yale mate yamefanya nini? Yamenajisika. Mimi naona leo wengi walioko hapa darasani katiti si huyu hucha kujibu au darasa ngumu leo. Tumenena kutapika kuna aina ngapi? Mbili. Kuna kutapika na kujitapisha, yaani we mwenyewe umejitia madole au ile kupiga mswaki mpaka ukata ile ukijitapisha moja kwa moja, sawa umemiza sawa hukumiza, moja kwa moja saumu yako imefanya nini? Ihuna, kwa sababu umejitapisha. Wewe hukujitapisha, wewe umechafukwa na roho ukatapika. Si wewe uliojitapisha, lakini roho imekuchafuka mpaka ukatapika. Ile haitangui saumu ila ikiwa baada ya kutapika hukwenda kusukutua ukafanya nini? Ukamiza. Ile kumiza sasa baada ya kutapika ndio ilotangua saumu. Tumefahamu vizuri hapa? Kule kumiza baada ya kuwa wewe umetapika ndio ilotangua saumu. Kwa hiyo hakikisha ukitapika, ukimaliza kutapika usimize kitu mwanzo, unaenda kafanya nini? Kaskutue.
Sukutua utupe maji, sukutua utupe maji, kisha ndio sasa utakuwa, wala si lazima kutia tishu au kitambara kutaka kukausha. Wewe ukisha kusukutua basi haina neno. Kadhalika haifai kutia kitu chochote ndani ya masikio, haifai kutia kitu. Usulu ainin ila jawfin munfatih maftuh, jawfin maftuh au munfatih. Tundu ziko aina mbili. Kuna tundu ambazo kwamba ni maftuh, maumbile ziko wazi, nazo hizi ni tano: pua, mdomo, mashikio. Ni ngapi hizo? Pua, mdomo, mashikio, ni tundu ngapi hizo? Tatu. Kuna na tundu mbili ziko chini, ya tundu ya mbele na tundu ya nyuma. Ukitia kitu kwenye hizi tundu, hatuangalii kilolokitia ni chakula, ni chakunwa, ni sumu, ni dawa, saumu hutanguka. Hata kidole, mwanamke hafai ajisafishe mpaka ajitie na kidole kipite ile sehemu ambayo kwamba ya dhihiri kwa yule mke mkubwa anapokaa kunawa. Wanawake, msichana na mke mkubwa, haya wao wataelewa, mimi na wewe hatuelewi. Hata mimi huyaeleza tu, sijui kuko vipi. Yule mwanamke msichana akikaa huwa kumebanika banika kwenye ile tundu yake ya mbele. Yule mwanamke ambaye ameshaolewa akikaa kuna vitu hudhihiri kiasi fulani, kwa sababu ya kuwa ameingiliwa. Kwa hiyo akikaa kutaka kukidhi haja ndogo, kuna vitu hudhihiri. Sasa hafai kupitisha kidole au mkono sehemu ya zaidi ya vile vinavyodhihiri. Basi hakuna mambo ya wasiwasi, ajipitishe vidole vidole, waogope wanawake siku wakiwa kwenye swaumu kujipelekea mikono ndani mpaka ndani huko yataka kusafisha. Ngojea ukifungua mwadhini, ingiza shauri yako. Lakini na wewe mwanamume, kuna wanaume wana maradhi ya wasiwasi. Henda wakati wa kukidhi haja kubwa ataka kujiangalia angalia, tahadhari, kidole kikiingia hata nusu nchi, khalas, saumu imekula kwako, hukufaidika nayo na saumu umejiharibia. Kwa hiyo kukiingia kitu chochote kwenye hizi tundu tano, pua, ukatia kitu kinachoitwa kitu, ukakitia, kuna tofauti, kuna tofauti kukitia na kuingia. Saa ingine utamwona mtu akenda miao, tumeambiwa sisi kwenda miao ni nini kizungu? Ile kufanya ha? Yon. Adili ndio yon. Haya, sisi katika Uislamu tumeambiwa idha tathaaba ahadukum, akenda miao mmoja wenu, faliyala yadahu fi famihi, aweke mkono kwenye mdomo wake. Kuna wengine utamwona kama fahali wayondra nzi hoyo ka nzi imeingia ndani. Sasa je, ule nzi akiingia ndani, meingia ndani, saumu imetanguka? Haikutanguka. Sasa ule nzi imeingia ndani, yeye sasa akabaki ukimtoa sasa utakuwa umejifanya nini? Umejitapisha. Wewe umeingia ndani, shukuru yeye umepata kitoweo kabla ya kula. Endelea tu, si ameshapita ndani? Basi mwambie subiri, chakula kiao baadaye, wewe kitoweo. Weka mkono. Au gharbalatu tariq, gharbalatu daqiq, vumbi kwa wale wanaosaga unga, vumbi huwaingia, lile usamehewa. Ghubaru tariq, vumbi la njiani, barabara kama ile barabara ya Lamu vile ilivyo, vumbi vumbi, ukuingia kwenye mapua, ukuingia kwenye mashikio, pakine pa kwenye mdomo. Kama una mtu baada ya siku mbili mafua tayari, pia usamehewa. Huambiwi utia pamba humo. Sasa masala yako kwa wale wenye kuzamia Ramadhani, ikiwa ni hakika maji hayaingii kwenye masikio, hamna neno. Ikiwa maji yataingia kwenye masikio yao, Twawaambia Ramadhani musizamie. Sasa tutafanya kazi gani? Ni wewe fanya kazi utakayo, lakini ujue ukizamia maji yakiingia kwenye masikio, saumu yako imefanya nini? Imetanguka. Kwa hiyo maji yakiingia kwenye pua, maji yakiingia kwenye masikio, maji yakiingia kwenye mdomo, maji yakiingia kwenye tundu ya mbele au ya nyuma au kitu kingine chochote, yatangua saumu, yatangua saumu. Haya, sindano. Sindano sasa, sindano nazo ziko aina mbili. Kuna sindano zile zaitwa drip za mishipa, kuna na sindano hizi za kupigwa kwenye nyama. Sindano ya mshipa usipige, hata kama ni dawa kutiwa kwenye mshipa usipige mtano wa Ramadhani. Sindano ya kupiga kwenye nyama haina neno. Sisi sindano ziko kwa sababu mshipa ni manfadhin munfatih, ni tundu ambao umeifungua wewe. Pale sindano ukiitia kwenye mshipa ni tundu umeifungua. Sindano ambayo kwamba yafaa ni sindano ya kupigwa ile kwenye paja, kwenye panya mkono hapa yu, ile haina neno. Ikiwa haina budi fungua. Maanake sangine mtu atakwambia, ustadh, sasa haina budi bwana, daktari ameniambia ni sasa wewe maana kupigwa sindano nini? Wewe mpaka upigwe hapo sindano maana yake nini? Huna ni mgonjwa. Mgonjwa Mwenyezi Mungu amemtaa ndani ya Qur'ani, haikutoshi? Faman kana minkum, wa kwanza, maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Bal kwa mujibu wa hii aya wamekhtalifiana wanazuoni maksudi wa fa'iddatun min ayamin ukhra. Je, lao akifunga mgonjwa itasihi? Kuna wengine wasema haisihi. Lao msafiri akifunga itasihi? Wengine wasema haisihi. Lakini jamhuri ya wanazuoni na ndio madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa kuwa lao mgonjwa akaikalifisha akafunga itasihi, lao msafiri akaikalifisha akafunga itasihi. Mashia wao ndio msafiri hafungi. Sasa mambo wewe saa siku zote usafiri, sijui utafunga lini. Wao haifai kufunga ukiwa safarini. Sasa ikiwa kila siku wewe kusafiri, sijui utafunga lini, kama wale makontrakta. Maana urongo ule kontrakta hatatukua livu kulipa Ramadhani. Kama alikuwa kutukua livu angetukua livu hiyo hiyo. Ule asotukua livu Ramadhani kweli aweza kutukua livu isokuwa Ramadhani kwa kuilipa Ramadhani? Ye hakutukua livu Ramadhani, tatukua mwezi mwingine kwa ajili ya kufunga nkuteza na shere. Mimi unifurahisha wale watu ambao kwamba ikiingia Ramadhani ndio livu yao. Fana alek, mashaallah, Mungu awabarikie. Lakini kuna watu kwambia, nikitukua livu Ramadhani kuketi misikitini tu. Kuketi msikitini tu. Kuketi nyumba ya nani wewe? Subhanallah. Shukuru wewe, alhamdulillah, Mungu amekupa, amekuruhusu ukaweza ukaja. Unajua jamanini, mimi siku zote nataka niseme nasema neno hili, usione wewe pale ujapo msikitini umejijia, umeletwa. Wewe waweza kwenda nyumba ya gavana bila kukualika yeye? Gavana kwa Mungu sio chochote. Lakini mimi nikupe mfano wewe ambao kwamba waona ni mkubwa. Waweza kwenda kwa gavana yao tu, sema leo mimi ndio kete kwa gavana. Anaenda angalia polisi atakavyokutia marungu pale. Tu gavana, hata usende waziri, sijui prime minister, sijui rais. Kweli na Mungu yao nyumba yake tu huingiliwa fujo tu namna hii nini tu basi bila amri yake. Yaani mtu atakuja tu, hata Mungu mwenyewe alikuwa hakupanga huyu aje. Haiwezekani. Ni yeye amenieta mimi akakueta na wewe. Alhamdulillah, neema. Wako wangapi walikuwa wastahiki zaidi ukiangalia kiafia, kiuwezo, kila kitu kiko kwa wewe. Pengine ndio ukitoka hapa upigie plani, haya nitakula nini, senti za kula nitazitoa wapi? Lakini wewe usibabaike. Kiwa ameweza kuleta kwake hapa na kuletea riziki yake hatoshindwa insha Allah taala. Na hii ndio riziki muhimu. Kwa hiyo sindano ya mishipa haifai ndani ya drip zile haifai. Ukishakutiwa drip, kwa sababu drip zile hata Kiarabu huitwa mughadhi, chakula.
Si utasikia huyu hafai kula. Sasa takula nini? Waambia hizi drip ni drip ni drop drip, wanasema hii ni chakula kama chakula hichi. Kwa hiyo umeona wewe badala ya kula kwa hapa umekuwa hula kwenye mishipa. Kwa hiyo ukiandikiwa sindano za mishipa, mwambie nitakuja usiku. Sijiteke kwenye wasiwasi. Ikiwa hakuna budi, si tatizo, mgonjwa ameruhusiwa. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba ewa huku kuingia maji mashikioni, kuna watu wakioga huingia maji ndani ya mashikio. Sikize vizuri hapo. Kuna watu wakioga maji huingia ndani ya mashikio. Sasa tusioge? Mimi sitokwambia usioge, lakini mimi nitakwambia usihakikisha maji yasiingie kwenye. Sasa kuoga kuna mambo, kuna kuoga aina mbili ambazo hizi ndio kuna kuoga kwa lazima na kuna kuoga kwa sunna na kuna kuoga kwa kawaida. Kama wengi tunaoga, huoga kawaida, asubuhi umeinuka wataka kurefresh, umekwenda zako nyumbani usiku, mke wako ameoga na wewe utaoga, yeye anukie na wewe unukie, ikiwa wafanya hilo. Wanaume wengi hawajui namna hiyo. Wanaume yeye litarudi vile vile nyumbani, hunuka beberu, hunuka papa, hunuka ng'onda, hunuka majasho ya ndani ya matatu, mix yote iliyoko ende alale vile vile. Mke atamani kumwekea pua hucha, mwambia mbona mke wangu umegeuza kito huko? Kito niuma, sio kwa kito muuma, huku hakuwekee kipua, na wewe ufahamu. Oga na wewe, kama kuna kujifukiza jifukize na wewe, si makosa wewe kumfukizia mkeo. Hemu ate yetu akufukizie wewe, kwani wewe hufai kunukia vizuri? Ibn Abbas alikisema, mimi nampambia mke wangu kama mke wangu anavyonipambia mimi. Wewe utajipamba kiume na yeye atajipamba kike. Si ndio ukatia lipstick tu kaona na mimi nimtilia lipstick. Yo, siku hizi vijana wa kiume utaona hawakuwa na haya wala adabu. Vijana wa kiume henda wakatia malensi, wakaenda wakatia na lipo, ukaona midomo imekuwa mekundu mekundu, ukimuuliza ati mmekula mabuyu. Kwani mabuyu uliwahumu? La haula wala quwwata. Kosa heshima huko, ziana mila gani tena hii? Sasa kuoga, kuna kuoga kwa sunna, kuna na kuoga kwa ikiwa lile josho sharia limekutaka uoge. Nisikiliza vizuri. Mathalan, kuoga kwa ajili ya Ijumaa, tumetakiwa tuoge tu, hatukutakiwa? Haina neno maji yakiingia. Kuoga kwa ajili ya janaba ni lazima, lazima uoge, haina neno maji yakiingia mashikioni. Naoga tu kufanya nini? Kurefresh. Refresh, lakini hakikisha maji hayatoingia kwenye nini? Mashikio yako. Ikiwa mashikio yako yana tabia ya kupitisha, yakiingia, sema bahati mbaya, hiyo bahati mbaya ndio ilokuvundia saumu, hiyo bahati mbaya ndio ilokutongea. Tumefahamu? Si wewe umeoga ukasema wallahi in bahati mbaya yaniingia bahati mbaya, tutakwambia hiyo bahati mbaya ndiyo ilokuharibia saumu. Kwa hiyo ukiwa lile josho umefaradhiwa, haina neno ikiingia. Mathalan josho la janaba, utakao uhakikishe. Wengine mashikio yao humu yameambatana, shati afanye namna hii maji yapite. Wengine mashikio yameambata nyuma hivi, shati afanye namna hii maji yaingie humu. Wajua, angalia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposisitiza wenye nyele ndefu wahakikishe wakiwa na janaba kila unyele umefikiwa umeingia maji, ndiyo ilikuwa sababu ya Sayyidina Ali kuwa Sayyidina Ali wajua alikuwa haeki nyele siku zote kipara, asema naogopa nsije nikaacha unyele ukawa haukupata josho la janaba, nikenda kaulizwa siku ya Kiyama. Wanawake wawe makini wakati Wakati wa kuoga janaba, sawa janaba la kutokwa na manii, janaba la kuingiliwa. Manake kuna watu masala ya janaba hawafahamu, huona janaba ni mpaka utoke na manii. Janaba weza ukatokwa na manii. Janaba pia hulazimu kwa kuingia tupu ndani ya tupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha jawaza alkhitanu alkhitana faqad aujaba alghusla. Tupu ikisha kuingia ndani ya tupu, hata mara moja tu, wope salamu alaikum, imetoka janaba tayari, hukumwaga janaba tayari. Sasa mwanamume leo akastarehe na mke, wakastarehe mpaka wamekuwa tabani, hawayamwaga, hawana janaba. Janaba li kule kuingia tu tupu ndani ya tupu ni janaba, na kule kutoka na manii hata bila kuingia ni janaba. Na mwanamke zaidi, kuna kutokwa na hedhi, kuna kutokwa na nifasi. Ila mwanamke mathalan, mke amestarehe na mumewe, wameingiliana, baada ya kumaliza kuingiliana akapatikana na hedhi, baada ya kupata hedhi akazaa, akapatikana na nifasi. Kwa hiyo ana majanaba mangapi? Matatu. Tujalie mwanamke aweza kuwa uko kwenye mimba na akatokwa na hedhi. Mwanamke yawezekana, ni kuwa tu mara nyingi wanawake wakiwa kwenye mimba hawapati hedhi, lakini yawezekana mwanamke kuwa na mimba na akatokwa na hedhi, yawezekana. Sasa tunene mwanamke amestarehe na mumewe akiwa na mimba, baada ya kuwa kustarehe akapata hedhi, hayaoga janaba hili hedhi, hayaoga hedhi akazaa. Kwa hiyo majanaba mangapi? Sema ataoga mara tatu? Mara moja tu tosha, mara moja tu taoga janaba la nifasi, la hedhi na la kuingiliwa, yote ataingia yenyewe automatic ndani. Au amekuwa na mawili, mestarehe na mumewe, baada ya kumaliza starehe ndio chooni mwenyewe atakujisafisha hedhi hiyo, au sioge tena, jisafishe tu, sioge janaba. Lakini kuoga, kwani mwanamke akiwa kwenye hedhi hakatazwi kuoga, lakini hawezi kuoga josho la tahara, lakini kuoga aweza kuoga, ketika basi aketi aseme mpaka tahiri, ataoga kila siku, na akitaka kuosha nywele na waoshe kila siku, lakini haitozingatiwa kuosha nywele mpaka siku ile ya kumaliza. Na kuna wanawake jamanini hupatikana na janaba wakajitahirisha bila kuosha nywele, hasa ikiwa ni janaba hili la kuingilia au la kuota. Mwanamke ameota, hufanya tendo la ndoa na akatoka na manii. Mwingine ukwambia nitajuaje? Jua wewe mwanamke, jiangalie mwenyewe, utajiona kwamba yamekutoka au hayakukutoka. Sasa mimi nitajuaje kama yamekutoka? Kutoka wewe uniulize mimi nitajuaje? Utajua wewe mwenyewe, sehemu ni usingizini, ukiinuka jiangalie angalia, ukihisi kwamba wewe basi msitusemeshe mingi. Wewe kujaribu kuweka wazi na hapo hapo hawakufahamu, sijui hata tufanye nini. Na safari moja pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamke akamuuliza masala mpaka na Aisha akamwambia Mtume, nenda zako niatia mimi, wewe hatakufahamu. Jabu mambo huwahusu wao na wao hawafahamu. Kwa hiyo wanawake wawe makini, wakihisi wamelala wakaota au amekuja ameshikwa na matamaniwa mpaka akahisi kumetoka maji, lazima aoge josho la janaba, kwa maana maji yafike kila kiungo, kila nyele ifikie, ingie maji, lazima kila nyele. Ikiwa amesuka mikili, amesuka rasta, atajijua yeye. Je, maji yaweza kufika vile vile bila kufumua? Ikiwa yatafika bila kufumua tosha. Ikiwa haifiki mpaka kwa kufumua, lazima afumue. Kwa hiyo kuoga janaba hata kiwa maji wewe yatakuingia mashikioni utasamehewa. Kuoga Ijumaa utasamehewa. Ila mimi nataka kuoga janaba kwenye swimming pool, mimi nataka kuoga janaba baharini, utakwambia itose. Lakini ukishakuitosa ile mara moja, maji yakiingia ile mara moja tosha. Seme ngoja na ya pili, ya pili si janaba limeshatoka kwa ile mara moja. Sasa ya pili ukizama mara pili, maji yakiingia, kwa sababu janaba lishafanya nini? Shaondoka, imekula kwako. Haya, ameingia kwenye swimming pool, maanake swimming pool zina kawaida huoga kabla hujaingia swimming pool, mwanzo umewekewa mfereji ati uioge, usiingie ni mchafu mchafu.
Kisha ukitoka tena swimming pool uenda tena kwenye ule mfereji watoa ile dawa ya kwenye swimming pool. Sasa wewe una janaba, umekwenda huku ukaoga, hakikisha mwanzo ukioga hapa kwenye ule mfereji usitie nia kwamba wewe waoga ni kuondosha janaba, manake ukija kwenye puli ukiingia sasa na huku kwenye mfereji ukiwa hukutia nia, hakikisha maji yasiingie kwenye nini, kwa sababu yakiingia kwenye sikio wewe waoga si josho la faradhi, wajiogea tu. Kuna kazi, kuna kazi. Tumefahamu vizuri? Kwa hiyo yule mwenye kuoga ahakikishe yeye wakati ameoga, kama ni josho la kawaida, maji hayatoingia kwenye nini, masikio, kwenye pua. Manake kuna watu wakizama lazima wafanye nini, washike, utawaona ushika pua, hata akijitosa utaona lau ukamshika mkono namna hii, yatapaliwa kule kule chini ya maji. Kwa hiyo akihakikisha maji humuingia na ni josho la kawaida, hafai kuoga. Haya, sisi tumeambiwa tukitawadha ni sunna almubalagha. Sunna kwa mwenye kutawadha akisukutua afanye maji yale, si ndio? Na kupaliza mai puani, yani ukitawadha. Sasa umefunga wewe, umefanya nini? Umefunga, usifanye mubalagha, yani ukitia maji tia, usifanye leo. Sasa yeye mwenyewe ameshazoea, na tumekwambia kwamba ukitawadha usifanye mubalagha. Mwenyewe haina neno, hayapiti. Kimoya kimepita, imekula kwako, saumu imekwenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukuamrishwa ukiwa umefunga ufanye mubalagha. Mubalagha ni sunna kwa asokuwa amefunga. Mubalagha ni sunna ila kwa aliyefunga, kwake si sunna. Kwa hiyo ukifanya maji yakimizika, saumu yako imeharibika. Kupaliza maji puani ni sunna ila kwa ambaye kwamba amefunga, kwa sababu kuogopea usije ukayavuta. Mashini nyingine ni kali, zikivuta hupandisha kwa nguvu. Kuna mashini nyingine nzito mpaka zitukue muda mpaka zipandishe hapo. Kwa hiyo kwa kuogopea, pengine ukifunga mashini itakuwa na nguvu. Kwa hiyo usifanye mambo kama haya, usifanye mubalagha wala usifanye istinshaq. Haya, naona bado nusu saa, sijui tuiate kama kuna masala. Mimi manake ninayo masala, mkimaliza nyinyi masala yenu. Haya naobakia inshallah tutayamalizia kesho, si mingi yalobakia. Kwa hiyo kama kuna masala yoyote insha Allah taala tutayafungulia wazi, kisha mimi kuna masala nataka niyaelezee insha Allah taala. Bismillah, kama kuna